Na tukiendelea na taarifa zetu, wafanyabiashara katika kaunti ya Samburu wanatarajiwa kuvuna pakubwa wakati kaunti hiyo itakuwa mwenyeji wa mashindano ya mbio za ngamia ya Maralal Camel Derby. Mashindano hayo ya kimataifa yatakayodumu kipindi cha siku 3 yanatarajiwa kuanza hapo kesho siku ya Alhamisi. Mahoteli na vyumba vya kulala tayari vimejaa, na waziri wa utalii katika kaunti hiyo Mathew Leakono anasema kwamba zaidi ya wageni 300 watapewa malazi kwenye mahema.
Kama Yesu.
Last year was an election year, and actually it was happening when the petition verdict was being read in Nairobi. But this year we expect a good number because one is publicity, the security have been assured, the roads are also good. So a good number of people are actually anticipating to come.
Wakati huu wa Camel Derby, biashara kusema kweli imenoga. Wageni tumepata wengi. Booking ilianza kuanzia June, up to now tuko full booked, na wale ambao hawajapata rooms tunajaribu kuwasaidia vile hata wanaweza weka tent. Tuna space ambao they can put their tent, wasipate shida kulala nje ama kwa magari.
Mwaka huu 2018 itakuwa ya kufana, sababu last year tulikuwa na uoga, wageni wengi hawakujitokezea, lakini mara hii tuko na amani. Baada ya viongozi kupatana, tuko na amani na sasa tunatarajia wageni wengi watakuja.
Na tukitoka Samburu tuelekee Nakuru ambapo upo mgomo wa madaktari, jinsi mwanahabari wetu Cleophas Lagat anavyotupasha.
Hospitali mbalimbali Nakuru, haswa katika hospitali kuu ama hospitali ya rufaa ya Nakuru, ambapo wahudumu katika sekta ya kiafya na vilevile wauguzi wameweza kugoma hii leo, malalamishi yao ikiwa kuchelewa kwa mishahara yao kwa zaidi ya kwa miezi miwili, mwezi wa Julai na mwezi wa Agosti. Kwa hivyo moja kwa moja tuweze kuungana na mwenyekiti wa wauguzi katika kaunti ya Nakuru, Bwana Bernard Njoroge, kutueleza zaidi haswa malalamishi yao ni gani haswa na wataweza kufanya nini ili kutatua suala hili. Bwana Njoroge, shukran kwa kuweza kuungana na KTN hii leo. Uweze tu kutueleza kwa moja kwa moja malalamishi yenu ni nini haswa na huu mgomo mlianza lini haswa?
Asante sana. Kwa majina naitwa Bernard Njoroge. Mimi ndio mwenyekiti wa Nakuru Kenya National Union of Nurses, Nakuru County. Na kama vile umesikia, wauguzi wamekasirika na kaunti ya Nakuru kwa kutolipwa mishahara yao kutoka mwezi wa 7. Tumefanya kazi mwezi wa 7 na tukaagizwa tutalipwa mishahara yetu. Mwezi wa 7 umekwisha, tukaambiwa wiki ya kwanza ya mwezi wa 8 tutapata mishahara, na mpaka wa leo hatujapata. Tumekuwa na mikutano, tumefuatana na mikutano katika kaunti na wamekuwa wakituagiza watatulipa mishahara yetu, lakini kwa ile mambo ambayo imetufanya sasa hata tuwe tunasikia tunakasirika na tukasema lazima tuende tuitishe haki yetu ambayo ndio mishahara, ni kuwa mikutano tumefanya lakini hakuna matunda imezaa. Tumekuwa na barua ambayo iliandikwa wiki iliyopita tarehe 22 na wakatuambia, wakatuahidi atifika hapo tarehe 28 mwezi huu wa 8 ambaye ni jana, tulitakiwa tuwe tumelipwa mishahara yetu, lakini tuligoja mpaka saa 11 banks zikafungwa, hakuna ripoti ambayo tumepata kutoka kwa accounts ati mishahara tumelipa.
Na vile vile tunasikia kwamba kuna wauguzi ambao wameandikwa kwenye kandarasi katika kaunti ya Nakuru.
Sasa
Unaweza kutueleza nini haswa na hao wauguzi wameweza kulipwa?
hata wauguzi ndio wako na shida nyingi sana, kwa sababu kama saa hizi tunavyoongea na nyinyi saa hizi wamekaa bila kulipwa mishahara miezi mitatu, na hata wacha namna hiyo, contract ya hao ilikwisha mwezi wa 6 na mpaka wale hawajapata barua ya ku renew contract. Tumefuata county wawaandikie barua, wanasema wataandika, lakini mpaka wale hawajaandikiwa mabarua. Na hata sasa tunaongea na nyinyi, Wako mahali town nao wamepanga mikutano ingine yao. Kwa hivyo tunajua contract nurses ama contract health personnel bado hawajalipwa kwa miezi mitatu.
Na suala ama suluhisho la kudumu, manake mara kwa mara tunaona kwamba wauguzi na vile vile wahudumu katika sekta ya afya wameweza kuwa wakigoma wakilalamikia mishahara yao mara kwa mara.
Yes.
Suluhisho la kudumu haswa kwa jambo hili ni gani?
Ni employer ambaye ndio na county ya Nakuru wanatakiwa waweke mikakati ambayo inafaa ili waweze kuona wafanyikazi wao wanalipwa kwa muda ambao unahitajika ili kuzuia mambo mengi kama vile mgonjwa anaumia akiwa kwa hospitali.
Kwa hivyo hamtarejea hospitali hadi pale ambapo mtalipwa.
Sisi kama wauguzi na mimi kama mwenyekiti wa Nakuru County Chair tumeamua tutakaa mpaka wakati mishahara itadunda ndani ya account zetu za bank.
Shukran sana Bwana Bernard Njoroge ambaye ndiye mwenyekiti wa wauguzi katika kaunti ya Nakuru. Ikumbukwe kwamba suala la kiafya imeweza kuwekwa miongoni ya masuala ambayo ipo kwenye ugatuzi, ambalo sasa ni jukumu ya kaunti kuhakikisha kwamba masuala kama vile mishahara na vile vile mambo ambayo yanaangazia wauguzi na vile vile wahudumu mbalimbali katika sekta ya afya ni jambo ambalo ni jukumu ambalo serikali za kaunti haswa imepewa jukumu hilo. Kwa sasa wauguzi hao na wahudumu wengine katika kaunti ya Nakuru wanasema kwamba hawatarejea kazini hadi pale ambapo malalamishi yao haswa mishahara yao ya miezi miwili iweze kulipwa. Kwako studioni.
Asante sana mwenzangu Elfas Lagat. Tukiendelea na taarifa zetu, tuelekee katika eneo la Mbeere ambapo wazee kutoka Mbeere kaunti ya Kirinyaga pamoja na wazee kutoka Nyangi Ndiriria kaunti ya Embu wameamua kumaliza mzozo wao uliokuwepo wa siku nyingi kuhusiana na kipande cha ardhi cha ekari 54,000 eneo la Mwea. Wazee hao waliamua kurudi kwenye mkataba wa mwaka 1933 ili kuepukana na maafa ambayo yamekuwa yakiwakabili kutokana na mzozo huo. Itakumbuka kwamba miezi minne iliyopita waziri wa usalama wa taifa Dr. Fred Matiang'i alisimamisha shughuli zote kwenye ardhi hiyo baada ya watu wanne kupigwa risasi na maafisa wa polisi walipokuwa wakiwazuia watu kutumia ardhi hiyo.
Uhuru Kenyatta, Raila akiwa upande wa upinzani, alafu hapa tuko na wazee kutoka pande hizo zote mbili, ili tufanye uhusiano kama ule ulikuweko wakati wa Njega wa Kioko, Kombo Munyiri, Ngosi, Njage Muzang'ato, tuwe tunakaa chini tunaongea kimoja na wanasiasa, si kama vile tulisema wakati wa 2016 na tukaandika memorandum.
Tumeona siasa zimekuwa nyingi, hata jambo ndogo kama kugawa shamba la Mwea linaleta maafa, na mahali kuna wazee hatutaki shida aina hizo. Kwa hivyo tumeamua turudi kwenye zile njia za zamani, tuwe tukiconsult mambo ambayo inahusu watu wetu, tukubaliane vile tutakuwa tukiendelesha hiyo miradi. Siasa za leo hizo ziko na wakati wake na iko na sehemu yake, lakini hali ambayo inahusu na inaweza kudhuru mwananchi haiwezi kuletwa mashindano kila wakati. Lazima kuwe na wazee wanakaa chini, wanakubaliana, alafu wanatoa hiyo report. Hata watu wetu wa siasa, viongozi wetu wa siasa, tunajua hata wao wanatuambia kila wakati siasa imekuwa nyingi, wazee jaribuni mfanye jambo, jaribuni mfanye jambo. Kwa hivyo hata wao wanaona kuna haja ya kutafuta njia nyingine ya kusuluhisha mambo ya wananchi.
Tukielekea nchini Tanzania, waziri wa mambo ya ndani nchini Tanzania Kangi Lugola ametangaza kuwaweka korokoroni maafisa wa jeshi la polisi nchini humo watakaothibitika kuwatesa watuhumiwa wa kesi mbalimbali ambao wanashikiliwa katika mahabusu nchini humo. Rajab Hassan anaarifu zaidi.
Mapema wakati wa mkutano na wanahabari hapa mjini Dar es Salaam, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amearifu kuhusu ziara yake itakayoanza hivi karibuni katika vituo vyote vya polisi nchini, na atatumia wakati huo kuwatambua askari wasio waadilifu.
Nimekukuta wewe askari umemtesa mwananchi kwa sababu za rushwa, umembambikiza kesi hapo, umemweka Mahabusu mle pasipo sababu na kumkalisha, basi na wewe papo kwa papo na kuingiza humo humo, na wewe unakaa ili uone hatari na hasara ya kulichafua jeshi la polisi.
Pia Waziri Lugola amegusia tatizo la uvamizi katika ardhi inayomilikiwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Amewaonya wavamizi na kutangaza fursa ya uwekezaji katika ardhi hiyo.
Tuko tayari kuzungumza nao juu ya uwekezaji wao. Tunayo sisi maeneo ambayo yana madini, tunayo maeneo ambayo yanafaa kwa kilimo cha kisasa, tunayo maeneo yanafaa kwa ufugaji.
Waziri Kangi Lugola tangu kuteuliwa kwake mapema Julai mwaka huu amekuwa mwiba kwa watendaji wazembe katika idara zilizo chini ya wizara yake. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na kamati ya usalama kutoka mashariki ya Kenya imeonya dhidi ya kuongezwa kwa kambi ya wakimbizi eneo la Moyale. Hili linajiri baada ya visa kadhaa vya wakimbizi kutoka nje kuingia humu nchini kinyume cha sheria. Afisa mratibu wa eneo hilo Wycliffe Ogalo amesema kwamba kwa wale watakaohitaji hifadhi waelekezwe katika kambi ya Kakuma na Dadaab.
As the Eastern team, one thing we appreciate is that we must provide a secure environment for the citizenry of this region, because it's only through a secure and a peaceful environment that wananchi can achieve their endeavors in pursuit for hao namna ya kutafuta riziki. Hawezi kutafuta riziki pale ambao hakuna usalama na pale ambao hakuna amani. So ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tumeweka mazingira ambayo ina amani, kando na mambo zingine ambazo tulikuwa tunajadili.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, ujenzi wa daraja la Sigiri eneo bunge la Budalangi katika kaunti ya Busia hatimaye umekamilika na tayari kwa matumizi ya usafiri. Kwa mujibu wa mhandisi wa mradi huo Sylvester Mwamba, msingi wa daraja hilo sasa uko imara na kuondoa shaka kwamba huenda likaporomoka tena kama ilivyotokea mwaka uliopita. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tutakuletea katika muda usio mrefu. Tukiendelea, masaibu yanaikumba kampuni ya maji ya Murang'a MUWASCO na yanaendelea hivi leo baada ya zaidi ya wafanyikazi 120 kuzuiliwa kuingia ofisini. Hii ni baada ya watu wasiojulikana kumwaga mchanga na kokoto kwenye lango la ofisi za kampuni hiyo.
Nimesoma kidogo, naendelea kusoma.
Sisi kama wafanyikazi tungetaka resumption ya the services na kazi zetu, na ndipo unaona wafanyikazi walikuja kama kawaida. Tuliwaagiza kwamba hakuna siku ambao watakosa kuja hapa kazini, maana wao ni wafanyikazi na hawajafutwa, ni vile tu kazi yao imekuwa haiwezekani kwa ajili ya mambo ambayo imeendelea saizi. Vitu vyetu vya kazi zimefungiwa hapa, na hata ukiangalia magates vile zimechomelewa machuma, hatuwezi. Na hata vitu ambao tunatumia kwa kufanya kazi, like our tools, the mobility, that is our vehicles and even the motorbikes, zote zimechukuliwa na zimeenda huko. Kwa hivyo kazi yenyewe imekuwa ngumu. As we are talking right now, kuna shida like now nimepigiwa simu na mtu ambaye ameona bus somewhere. Sasa watufanyi wetu the bus cannot go there because kuna hiyo shida ya tools, hawawezi wakarekebisha. Kwa hivyo tuna hiyo shida na sisi tungetaka kufanya kazi and we are law abiding citizen. Union imechukua hiyo kitu, the disruption ya services ya wafanyikazi na ile kuwasumbua, tumeichukua maanani sana, na we are pursuing kwenda industrial court ili wafanyikazi wetu wasi wanasumbuliwa na the county government. So we are actually going that way. If actually the order is not implemented, tutatumia makoti, maana sisi tunataka kutumia the process of the law.
There has been an issue between The staff and the county government, and I think the staff did not want to join the county government public service board. As you are aware, water service providers are by law autonomous and are supposed to provide services on behalf of the county governments, not directly but as agents of water companies. So the staff felt that that was an illegal act. That's why they didn't operate.
Katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi wa serikali za kaunti, samahani mtazamaji kidogo sipati vizuri, Robert Duba amemkashifu gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria kwa kile ambacho anadai ni kuvuruga usimamizi na uendeshaji wa shughuli za kusambaza maji katika kaunti hiyo. Duba amesema hatua ya gavana wa Mwangi wa Iria kuchukua usimamizi wa miradi yote ya maji chini ya serikali ya kaunti ni kinyume cha sheria, kwani hatua hiyo imewadhulumu wafanyikazi wengi kwa kuwaharibia ajira yao.
Water is still a shared responsibility. It's not absolutely counties, because there are resource management of water towers and water sources and so on. And the Ministry of Water specifically does not still, it has not, what do you call it, abandoned its responsibility as the supervising authority. So it's a shared responsibility. So what has happened in Murang'a is that the governor woke up one fine morning and says he has taken over. There are procedures to everything. This is a company now more or less owned by the public and the residents of Murang'a. The workers are the principal stakeholder. The public is the principal stakeholder, followed by the employees and the employees' representatives like us as a trade union. So even if we are to do compliance with the new order, all these stakeholders must play part. What are the constraints? How do we smoothly, like every other sector, when sharing responsibilities between national and county governments, people sit and the ministry responsible midwives this change. So we expect reasonable governments or the counties to exactly do that.
Wengine wanaziita dawa za asili, wengine dawa za jadi au hata dawa za kienyeji. Lakini je, unafahamu chimbuko la akili ya biashara hii? Mwanahabari wetu Lofty Matambo anamwangazia Peter Murugu aliyeanzisha kliniki ya dawa asili ya Murugu kutokana na nduguye kuugua maradhi ya ukimwi na kukosa dawa za kisasa mwanzoni mwa mwaka ama miaka ya 90. Ni katika marudio makala yetu ya kila Jumanne ya Bongo la Biashara.
Tangu miaka ya 80 tasnia ya dawa za miti ilipobisha hodi nchini, wengi waliifananisha na mazingara, waganga na wachawi, chimbuko lake likikosa kuonekana. Lakini kwa Daktari Murugu wa Murugu Herbals anakiri jinsi nduguye David Mwangi alivyopatikana na maradhi ya ukimwi mwaka 1992 mjini Nakuru, na katika hali ya kutafuta tiba mbadala baada ya madaktari kugonga mwamba, uvumbuzi huu ulikopolewa.
Yule ndugu yangu alikufa mwaka wa 2000 ambapo alikuwa amediagnoziwa akiwa 1992, na sasa kwa hivyo muda wake uliongezeka na akawa atakufa akiwa wima wima, si kama vile watu walikuwa nadhoofika mpaka anahitaji kuondolewa nje, kuanikwa nje, mambo kama yale.
Akijivunia kuongeza miaka 10 kwa maisha ya nduguye, aliamua kuipiga teke ajira aliyokuwa ameipata punde alipomaliza masomo ya utafiti na taaluma ya maabara, akaizamia mitishamba.
Alikuwa na ma STD, STI, na katika dawa za miti nilipoingilia kwazo, mengi ya yale ya STI, STD yalikwisha.
Wengi wakifahamu uwepo wa miti kama mwarobaini na mwalovera unaotajwa kutibu maradhi zaidi ya 10, Murugu anasema kuna aina ya miti zaidi ya 200 anayoitumia. Ustadi unahitajika, anadokeza.
Utoshelezaji wa particles inaitwa homogeneous. Tuna vile tunafanya ili kila section ya dawa iwe homogeneous, alafu turudi tu package na tu label ili tusije tukamix ama tutakosa kutofautisha.
Kwa sasa na msururu wa wagonjwa 45,000, Huku mbinu za kisasa za utafiti kama vile maabara zikiipa hadhi taaluma hii. Ijapo anasema hakuna jipya katika swala la mitishamba.
Hakuna miti mipya, ila kile tumefumbua ni kwamba katika kutibu typhoid unahitaji antibiotic approach. Kama katika kutibu kidonda utahitaji antiseptic. Sasa kwa usomi wangu wa maabara,
Mbali na magonjwa ya kawaida, anausifia mkono wake kwa kutatua matatizo ya kijamii kama lile la jongoo kushindwa kuupanda mlima na kusimama wima.
mzee akishindwa, mama aanze kutoweka na mzee amejua ameshindwa, inafikia kwamba anataka kujitoa uhai asipate aibu na asiishi kuona mke wake akienda nje na kumrejelea. Kwa hivyo nataka kuwakilisha kwamba Ribi Power imekuwa ni our latest product ambaye sasa tumemaliza miaka miwili unusu.
Kiwanda chake kiko mjini Nakuru ambako anapania kuungana na wenzake ili kutengeneza mtaala wa dawa asili ili kupambana na changamoto zilizoko. Lofty Matambo, makala ya Bongo la Biashara.
Na mtazamaji, tukiendelea kuangazia miaka 8 tangu kupitishwa kwa katiba mpya hii leo, ama mwanahabari wetu Chris Thairu anaangazia tume huru ambazo zilibuniwa baada ya katiba mpya kuidhinishwa. Je, tume hizi zimeafikia majukumu yao? Na je, Wakenya wanajua kuhusu tume hizi?
Huku Wakenya wakiukaribisha uwepo wa katiba mpya kwa mbwembwe miaka 8 iliyopita, pia waliidhinisha kubuniwa kwa tume huru za kikatiba na ambazo zilikuwa katika mstari wa mbele kuimarisha utendakazi serikalini. Lakini miaka 6 baadaye tangu tume hizo huru na ambazo zina makamishna 7 katika kila tume kubuniwa na kuanza shughuli zake rasmi, Wakenya hawana imani na tume hizi.
There's no commission that is working, and we don't hope that there is any commission will work.
Zingine hata mimi sijui zinafanyia kazi wapi.
I feel they are not delivering on their mandate and they should be disbanded. Because even if you look at TSC, which is another commission for teachers, every other year, every other term we have teachers on the street, teachers are striking.
While we need these commissions to continue functioning, we must ask ourselves, how do we vet people who fit into these offices? Is it something that Parliament should go back to and ask for more information about the integrity of people who seek to serve in these public offices?
Mojawapo ya tume hizo iliyokabiliwa na changamoto chungu nzima ni ile iliyotwikwa jukumu la usimamizi wa uchaguzi IEBC. Ingawa ilikuwa na makamishna tofauti waliosimamia uchaguzi mwaka 2013 na mwaka 2017, malalamiko yamekuwa yale yale, ikizongwa na tofauti miongoni mwa makamishna wake. Matatizo ya uadilifu pia yalipazwa miongoni mwa makamishna hao, wakati mwenyekiti wa tume ya ardhi tayari akifikishwa kizimbani kutokana na makosa ya ufisadi.
If you look at EACC, for example, if you look at IEBC, those who served in those positions, including commissioners, we agree that they did not do the right thing. But what were the consequences? None. Instead, in some of them, those who were being removed from office were paid huge amounts of money in millions in order to vacate those offices.
And if one fails the integrity test, there is no other option than to make sure that that person who has failed that integrity test is dealt with expeditiously, because the other mistake that has also happened is that where the integrity questions, it takes too long to resolve those issues.
Kisha kuna swali, ni kipi kinachohitajika kufanywa kufufua baadhi ya tume na kupata imani ya wananchi, au zivunjiliwe mbali tume hizo?
Probably we do not need to really abolish these institutions. We need them to be occupied by men of great integrity, men who are willing to serve Kenyans, who, though appointed through a political process, when you get to that office and you know you are protected constitutionally, then you deliver for the Kenyans.
We need these independent bodies because they execute Functions which, if they were not there, would go back to the office of the presidency. We would go back to where Kenyans were complaining of an imperial presidency. And so the question is, do Kenyans want to go back to an imperial presidency or not? The answer must be not. So we still need these institutions.
Kulingana na aliyekuwa mwenyekiti wa mamlaka ya IPOA Macharia Njeru, na ambaye alifanya kazi kwa karibu na idara ya polisi nchini chini ya wenyekiti wake Johnston Kavuludi, ingawa tume hiyo ilikabiliwa na changamoto, haimaanishi makamishna wote katika tume hiyo wana matatizo.
Where these mistakes or issues of integrity that arise in respect to specific commissioners, then the best thing to do is to deal specifically with the individuals.
Katika kipindi cha miaka 6, baadhi ya makamishna wanatarajiwa kukamilisha wajibu wao, huku gurudumu la kuajiri makamishna wengine likiangaziwa kwa umakini.
Because of some level of political involvement, you find that the people who get appointed and fail to appreciate that their need to deliver to Kenyans are not to please the political systems that put them in place. That has been one of the problems.
Na huku kukiwepo minunguniko ya mabadiliko ya katiba kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022, ni Wakenya walio na kauli ya mwisho kuamua iwapo tume hizo zitaondolewa au la. Chris Thairu, KTN News.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya mwanahabari mwenza Chris Thairu ndiyo inayokamilisha taarifa za mbiu ya KTN Jumatano ya leo. Namwona mwenzangu Abula Ahmed ameingia kwenye studio na vile vile namuona Mkangai ameshawasili, na basi zamu hii ama jukwaa hili na wachia hao. Mwendo wa saa 12 tutakuwa naye Zubeda Koome kwenye jukwaa la KTN. Nitarejea saa 1 na makala ya KTN leo. Mimi ni Mary Kilobi na kutakia utazamaji mwema.